Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Himdan liman fadila bani adama ala jamii almalaikati bililmi, wassalatu wassalamu ala nabiyil haq wa rasulihi a'zam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haithu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinun qayyima. Waqala habibuna Murtadha sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idha fa'alu dhalika 'asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul habibi an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa ya kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo huenda tukapata kufaulu katika ulimwengu wetu huu, wakadhalika huenda tukafaulu katika ulimwengu wetu wa akhira. Ama baada ya hayo, leo hii tutazungumzia mambo ambayo kwamba yanahusiana na swala. Kiujumla tutaigusa au tutajaribu kuizungumzia swala yenyewe. Muda pale ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alituhasa katika Qur'an na akatueleza maneno ambayo kwamba yalikuwa ni mazima, maneno ambayo kwamba yana mwelekeo, maneno ambayo kwamba laiti mimi na wewe tutajifungamanisha kwayo basi hatutaweza kupotoka. Muda Allah Jalla Shanu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wama umiru illa liya'budu Allah, na hawakuamrishwa hao wanadamu huko ulimwenguni. Baada ya kupelekwa ulimwenguni wanadamu, hakuna kubwa zaidi, hakuna jambo zito sana, hakuna jambo lilokuwa thaqili sana ambalo kwamba jambo hilo wameamrishwa wao kulifanya, isipokuwa wameamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu alotukuka. Sasa fikiria ndugu yangu katika imani, iwapo mkataba mzima umeelekea kwamba mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, lengo ni kumwabudu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na agizo kubwa alilolipea Allah Subhanahu wa Ta'ala au angalizo kubwa ambalo kwamba nimepewa mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, angalizo lenyewe ni kwamba kusiabudiwe ila tukiabudu tumwabudu Allah. Wama umiru, na hawakuamrishwa hao binadamu illa liyabudu Allah, isipokuwa wamwabudu tu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu ddin, na kumtakasia dini yake.
Hunafaa wa yuqimu sala, wanatakikana au kinachotakikana zaidi ni kusimamisha swala. Angalia amri ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ni kumwabudu, na huko kumwabudu si juu ya jambo lingine lolote isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Moja sababu kubwa ya kwamba mimi na wewe tutakuwa tumeingia wazima wazima katika ibada ni usimamishe swala. Wayuqimu sala, na wasimamishe swala. Usituambie unamwabudu Mwenyezi Mungu baadaye ukakosekana katika ibada ya swala. Usiwe unamwabudu Mwenyezi Mungu baadaye ukaonekana haupo, hupatikani katika swala. Wayuqimu salata, na wasimamishe swala. Wayutu zakata, na pia watoe zaka. Si waswali tu peke yake, bali wakiswali wahakikishe wataambatanisha na kutoa zaka. Wanadamu Waislamu waswali na watoe na zaka, na wakishafanya hivyo Allah anasema wadhalika dinun qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyosimama, na hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawa, na hiyo ndiyo dini ambayo kwamba inaleta picha kisawasawa mpaka kila mtu akajua huyu ni mfuasi na ni mwenye kuifuata dini. Wama umiru, na hawajaamrishwa binadamu illa liyabudu Allah, ila wamwabudu tu Mwenyezi Mungu aliotukuka. Mukhlisina lahu din, na wamtakasie dini yake. Hunafaa wayuqimu sala, wanatakana wasimamishe swala, wayutu zaka, na watoe zaka. Na wakishafanya hivyo na kutimiza yote hayo, hayo yote yanatengeza kitu kimoja. Allah anasema wadhalika dinun qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyosimama, dini iliyokuwa sawa. Yaqulu Allahu ta'ala, vile vile anasema Mwenyezi Mungu alotukuka, kwa kuichunguza na kuifanyia bahthi swala yako na kwa kuiingia ndani swala yako uweze kuichunguza swala hii ni ile swala ambayo kwamba anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii swala yangu ninayoswali ndio ile swala ambayo kwamba wameswali maswahaba radhiyallahu anhum. Swala yangu hii ninayoswali ndio ile swala ambayo wanawazuoni waliiswali ama waliifundisha, ama ni swala ile ambayo kwamba wenzetu walitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia swala kama hiyo. Allah anatuambia inna salata, hakika ya swala. Hebu iweke katika kigezo ama iweke katika kilo swala yako uiangalie. Allah anatuambia, na ukitaka kuiangalia uiangalie hivi hiyo swala, akisema inna salata, hakika swala, tanha anil fahshai wal munkar. Swala inayoswaliwa sawa sawa ni ile inayomkataza yule anayeiswali kutokamana na fahsha na mambo machafu, wal munkar, alafu na mambo ya munkar. Waqala taala, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimu salata wa atu zaka, nasimamisheni swala na mtoe zaka. Ziswalini swala tano kwa wakati wake, kisha muhakikishe mnazitoa na zaka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na akaulizwa, ayi a'mala afdal, ni amali gani iliyokuwa bora? Bwana Mtume la mwanzo kabisa alisema as-salata ala waqtiha, ni swala inayoswaliwa kwa wakati wake. Ndugu zangu katika imani, swala ina sharti zake, swala ina sharti zake, swala ina nguzo zake, swala ina suna zake. Lidha tukiamua kuswali tuhakikishe tunaswali kama ilivyo swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith ambayo kwamba hadithi hii imetokamana na Ibn Umar, hadithi iliyopokewa ni Bukhari na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa mie kupigana vita nao hawa watu, nimeamrishwa kupigana nao hawa watu hata yashhadu, mpaka watakaposhuhudilia an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Bwana Mtume anatuambia kwamba yeye ameamrishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kupigana nao watu, kuteta nao watu, kuwa tofauti nao hawa watu mpaka watakaposhuhudilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na sikushuhudilia tu kupitia midomo, bali kushuhudilia kutokamana na aqwal kadhalika na afwal, wawe wanaambatanisha vitu kama hivi. Wayutu zaka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ameamrishwa kupigana nao watu mpaka hao watu washuhudilie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wa anna Muhammadan rasulullah, na wahakikishe kwamba wanaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wayuqimu salata, baada ya hapo wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka. Wakishayafanya haya yote ya kwamba watu hawa washuhudilie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na waamini kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu, kisha wasimamishe swala na watoe zaka. Wakiyafanya hayo mambo manne, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha faalu dhalika, zama wakiyafanya hayo yote, asimu minni dimaahum, nimeharamishiwa mimi damu yao, nimeharamishiwa mimi kupigana nao, kumwaya damu yao, wa amwalahum, na kuchukua mali zao, au kuchukua hizo ngawira, vitu ambavyo kwamba wamevitoroka, nimeharamishiwa mie vitu kama hivyo, illa bihaqi lislamu, isipokuwa katika haki ya Uislamu, kutoa zaka, kutoa sadaka, isipokuwa katika haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah, na watu hao hisabu yao iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, haya yote yanafungamana na swala. Mada yetu ya pili ambayo kwamba tunataka kuizungumzia bado inaingia tu katika swala, tunazungumzia fi adhan, katika adhana, ili mimi na wewe tusipatikane ndani ya kupuza lolote ambalo kwamba litafungamana na swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, lau ya'lamu nnas, laiti wangejua watu, ma fi nida, yale yaliyomo ndani ya adhan, wa sahfi lula ama wasafu lula, vile vile na safu ya mwanzo katika swala. Laiti wangejua watu thawabu zilizomo ambazo kwamba mtu anapata, laiti angejua yale malipo mtu ambayo kwamba anayapata katika adhan, na vile vile malipo yale ambayo kwamba yana ubora zaidi anayapata katika safu ya mwanzo. Laiti atajua mtu, lau ya'lamu nnas, laiti wangalijua watu, ma fi nida wa safi awal, yaliyomo ndani ya muadhini, wakadhalika yaliyomo kutokamana na ajiri ndani ya safu ya mwanzo. Thumma lam yajidu, kisha hao watu wasiyapate. Laiti watayajua alafu wasiyapate, ila an yastahimu alayhi, ila wakija wakiyajua watu watakuwa ni wenye kuyakimbilia. Hawatosubiri watu wakiyafahamu, watakuwa ni wenye kuyakimbilia na kuyakimbilia hayo mambo. Walau ya'lamu ma fi tahjir, na laiti watajua yale mambo ambayo kwamba yamejificha kutokamana na kheri na bidii zile ambazo kwamba wanafaa wazifanye, basi watu hawa lastabiqu ilaihi, wangekimbilia. Kila mtu angekuwa anataka adhini yeye, kila mtu angetaka awe safu ya mwanzo, kila mtu angetaka kukiadhiniwa basi awe yuko mbele mbele, kukikimiwa mtu atakuwa ni mwenye kutaka kuikimbilia ile swala. Ila mimi na wewe ndugu zangu katika imani tunasubiri mpaka imam apige takbira ya mwanzo, na bali kuna wengine wanasubiri mpaka wasikie wala dhalin ndo anakimbilia kutawadha, na kuna wengine wanaanza kuchunguza mpaka baada ya surat al-Fatiha, raka ya mwanzo ni sura gani itasomwa. Kama ni ndefu basi ataanza kuleta ajizi zake, kama ni fupi ndio utamuona ni mwenye kukimbia kuelekea msikitini. Lakini hebu tuangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laiti watajua watu yale yaliyomo kutokamana na uzito ule ujira ambao kwamba mtu ataupata katika adhana na ule uzito wa ujira ambao kwamba mtu ataupata katika safu ya mwanzo, basi watu hawa wasingekubali kukosa ajiri kama hizo, ila wangekimbilia wazipate ajiri kama hizo. Na laiti watu wangetambua ule uzito ambao kwamba umo ndani ya vitu viwili hivyo, basi wangeviendea mbio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anawaambia masahaba, laiti watu wangejua uzito ambao kwamba mtu anaupata katika swala ya fajr, latahumma walau habwa, wangeviendea mbio, wangeziendea mbio hizo swala Au hiyo swala ya alfajiri wangeiendea mbio. Latahuma walau bihabwa, ama latahuma walau habwa, wangeenda hata kama ni kwa kutambaa. Mtu hawezi kutembea, basi angetambaa akaikimbilia hiyo swala ya alfajiri. Sasa haya yote ni mazito ambayo kwamba yamefungamana kutoka adhana mpaka yanafungamana mpaka katika swala, mpaka tunaelezwa katika moja kwa moja swala ipi ina thamani zaidi. Unaweza ungeiendea kama ungeshindwa kuenda, basi ungeiendea hata kwa kutambaa. Hadithi hii imepokewa ni Bukhari na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Muslim anatuambia ya kwamba almuadhinuna, wale watu ambao kwamba ni wenye kuadhini, wale watu ambao kwamba wana desturi ya kuadhini, kila mara utawapata ni wenye kukimbilia na kutaka kuadhini. Wale watu ambao kwamba wanaadhini, atwalu nnasi a'naqa yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atawatawilisha, atawafanya wawe na shingo ndefu siku ya Kiyama, shingo ambazo kwamba watakuwa wakionea pepo kabla watu wanaelekea kutaka kuelekea katika pepo, wao wanaziona pepo kabla. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba wale watu wanaoadhini wataruzukiwa shingo ambazo kwamba watakuwa wanaiona pepo kabla ya kuingia katika zile pepo. Vile vile katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Bukhari na Muslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya watu kuwaambia ya kwamba wanaoadhini watapewa shingo ambazo kwamba zitakuwa wanasababishiwa wao waione pepo kabla hawajaingia ndani ya pepo, watu wakawa ni wenye kuangushana, watu wakawa ni wenye kwenda mbio, kila mtu yataka kuadhini. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba idha sami'tum nida, zama mtaposikia muadhini anaadhini, si eti mtoke watu 15 nyote mkaadhini, hapana. Idha sami'tum nida, idha sami'tum nida, zama mtakaposikia muadhini, faqulu kama yaqulu almuadhin, basi nanyi semeni kama anavyosema muadhin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Si Allahu akbar, Allahu akbar basi tushindane naye kelele, hapana. Semeni kama vile anavyosema muadhini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia mwisho akatueleza ubora ambao kwamba laiti umesikia na ukamfuatafuata. Katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man qala hina yasma'u nida, yule ambaye kwamba atasema baada ya kusikia muadhini, baada ya muadhini kuadhini akamfuatafuata mpaka muadhini akamaliza, kisha naye baada ya kumaliza muadhini yeye akasema hivi: Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan wasilata walfadila wab'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Yule ambaye kwamba atafanikiwa kuileta hii ni dua baada ya muadhini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia halat lahu shafaati yauma alqiyama, mtu huyo itampata shafaa yangu, ataupata uombelezi wangu, ataipata dua kutoka kwangu siku ya Kiyama. Leo hii mimi na wewe kunaadhiniwa, huna habari mpaka muadhini amemaliza, bado huna habari. Kwanza wakati anaadhini ndio unakita kijiti chini kwamba idunge stori yetu tuiweke. Vile muadhini akimaliza la ilaha illallah unakisundua kijiti, unatoa nishaisundua story. Kwa hiyo tunaendelea. Ndugu zangu katika imani, hebu tujaribu kwenda kutokamana na hizi tarbia ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziacha, na ipo haja mimi na wewe tuzifuate. Wakadhalika katika hadithi iliyopokewa na Muslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qala hina yasma'u almuadhdhina, yule ambaye kwamba atasema muda tu akisikia muadhini anaadhini, yeye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Man qala hina yasma'u almuadhdhin, yule ambaye kwamba atasema muda atakaposikia muadhini, muadhini ameadhini, alipomaliza tu naye akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bimuhammadin rasulan wa bilislami dina Yule ambaye kwamba atafanikiwa kuyatamka maneno hayo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaahidi na anasema ya kwamba ukisema hivyo, ghufira dhambahu, mtu huyo husamehewa madhambi yake. Ndugu zangu, kila jambo ambalo kwamba ukiliangalia uzito wake, kila jambo ambalo kwamba ukiliangalia malezi yake, ni kwamba mimi na wewe tuweze kutuma tukaingie katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati Dahri akisema, hakika ametuumba kisha akazijalia njia mbili, ametutengezea njia mbili. Inna hadainahu sabila, hakika nyie nimewaongoza katika njia mbili. Hakika yetu sisi tumewaongozeeni nyie njia mbili, tumewekea njia mbili. Imma shakiran, ima mshukuru, mfanye ibada, mfuate aliyoagiza Allah subhanahu wa ta'ala, mkishukuru Allah akawatie katika pepo. Wa imma kafura, au mwamue kuyapa mgongo na myatoroke, mfanye yenu, Allah akawatie katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia man kana fi hadhihi a'ma, yule ambaye kwamba ataishi katika huu ulimwengu ile hali ya kwamba yeye ni kipofu, hazioni dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, hayaoni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayaoni matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kufanya yake tu, wafuatilia yake tu. Yule atakayeishi katika huu ulimwengu akiwa ni kipofu, Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi ya kwamba nahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, tutamfufua ile hali ya kwamba kule ulimwenguni tutamfufua hali ya kwamba yeye ni kipofu. Allah anasema man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fi akhirati a'ma wa adallu sabila, yule atoishi katika ulimwengu huu akiwa yeye ni kipofu, tutamfufua akhira ile hali ya kwamba yeye ni kipofu, wa adallu sabila, tena mpotea njia. Ndugu zangu, tuangalie yote mambo ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha yanayofungamana kutokamana na swala, yote ni sababu ya kwamba mimi na wewe tukaingizwe katika pepo, yote ni sababu ya kwamba mimi na wewe tukazipate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar, iliyotokamana na Ibn Umar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba salatul jamaa, swala ya jamaa, afdalu min salati lfardi, inaishinda swala ya mtu kuswali peke yake bisab'a wa ishirina daraja, kwa daraja 27. Swala ya watu kuiswali jamaa, kule kumeadhiniwa, ukaenda mbio msikitini, ukaenda ukaisubiri swala mpaka ukaiswali kwa jamaa, basi ina daraja 27 hiyo swala kuliko ile swala utakayoiswali peke yako nyumbani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza na akatueleza katika mifano mingi tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala ya pamoja imeishinda swala ya watu kuswali pamoja, imeishinda swala ya mtu kuswali peke yake kwa daraja 27. Ndugu zangu katika iman, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sie ndio wale watu ambao kwamba watakuwa mbio kabisa siku zote na kila mara kutaka kwenda kuswali swala za jamaa, kutaka kwenda kuswali swala nyuma ya imam, kutaka kwenda kuswali swala ambayo kwamba tutakuwa tumefungamana na watu wote katika msikiti. Ndugu zangu katika iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza tena akaeleza na akatueleza mambo yaliyokuwa bora, mambo ambayo kwamba laiti tutayafanya hakuna yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kubahatika na kuipata fursa iliyokuwa njema isipokuwa yeye mwenyewe na nafsi yake. Na kama utakuwa ni mwenye kufanya utepetevu na kutaka kutoroka katika fursa kama hizi, basi utakuwa ni wewe ndiye ambaye kwamba umejiharibia kutokamana na zile njema ambazo kwamba ulikuwa uzipate. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza na kutueleza kwamba khairu sufufi rijal awaluha, safu iliyokuwa bora katika swala, ndugu zangu katika iman, safu iliyokuwa bora kwa wanaume ni swali ya mwanzo, ni ile safu ya mwanzo. Safu ya mwanzo ndio ilikuwa bora kwa wanaume, na safu ambayo kwamba ni bora zaidi kwa wanawake ni safu ya pili, na safu ambayo kwamba inakuwa ni safu iliyokuwa na shari, safu ambayo kwamba si mzuri kwa wanaume ni safu ile ya mwisho. Yaani umekaa wapi mpaka unakuja kuiwahi safu ya mwisho? Umejiekaje mpaka unakuja kuipata safu ya mwisho? Safu iliyokuwa bora, safu ya wanawake ni safu ya pili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, Na safu ambayo kwamba imekuwa haipendezi kwa mwanamke ni ile safu ya mwanzo. Ndugu zangu katika imani, hapa tunakumbushana ili mimi na wewe tuhakikishe tutakuwa ni wenye kuzikimbilia zote hizi neemat, zote hizi ambazo kwamba ni khairat anazozifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi akisema, lan yaliju nara ahadun salla qabla tului shams, hataingia motoni yule mtu ambaye kwamba ataswali kabla halijachomoza jua. Yule mtu ambaye kwamba atawahi kuswali kabla halijachomoza jua, yule mtu ambaye kwamba ana desturi ya kuswali swala ambazo kwamba anaziswali kabla jua halijachomoza, mtu huyo hangii motoni. Wa kabla ghurubiha, na kabla jua halijatua, yani fajr wal asr. Yule mtu ambaye kwamba atakuwa na mazoea ya kuswali kabla alfajr, kabla jua halijatoka, na yule mtu ambaye kwamba atakuwa na mazoea ya kuswali kabla jua halijatua, mtu huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama hatoingia pepo, hatoingia motoni. Na katika hadithi iliyopokelewa ni Muslim, Bwana Mtume anasema man salla subh fahuwa fi dhimmatillah, yule ambaye kwamba ataswali swala ya alfajiri, yule mtu ambaye kwamba atawahi swala ya alfajiri, atakuwa na mazoea ya kuwahi swala ya alfajiri, yuko katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika hifadhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fandhur ya ibn Adam, basi angalia ewe mwanadamu. Fandhur ya ibn Adam, basi angalia ewe mwanadamu, la yatlubannaka Allahu min dhimatihi bishaiin, Mwenyezi Mungu katika dhima yake ambayo kwamba amekuweka yeye hataki chochote kwako wewe isipokuwa anachokitaka yeye ni kukutia katika pepo, ndugu yangu katika imani. Na katika hadithi ambayo kwamba tunamalizia iliyopokelewa ni Bukhari na Muslim, anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelezo akisema, yataaqabuna fikum malaikata ama malaikatu billail, wanawatembeleeni malaika mchana wanaenda kubadilishana kwenu nyie malaika wa mchana na malaika wa usiku. Yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatu binnahar, wanaenda kubadilishana na kupishana malaika kwenu nyie wa mchana na usiku. Wayajtamiuna fi salati subh, na wanakutana malaika hao au kupishana kwao, wanapeana zamu malaika wao wakati wa asubuhi. Wayajtamiuna fi salati subhi, na wanakusanyika malaika wao katika swala ya asubuhi. Wakishaswali fajiri malaika hao huondoka. Wa salati al-asr, na vile vile wanakutana katika swala ya alasiri, wanaposwali asri wao huondoka. Hivyo malaika wanakutana fajiri, wakimaliza wanaenda, wanakutana asri, wakimaliza wanaenda. Thumma yaruju alladhina tabu fikum fayasaluna, kisha malaika kama hao huondoka, alafu Allah subhanahu wa ta'ala wakisharejea kwake mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala huwauliza, wa huwa alam bihim, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anazijua habari zinazoendelea ardhini, anawauliza fakaifa ama kaifa taraktum ibadi, waja wangu mliwaachaje huko? Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza malaika, hivi mmewaachaje waja wangu? Fayaquluna, bas malaika husema taraknahum wa hum yusallun, tuliwaacha wao walikuwa wakiswali. Sasa hivi tukitoka tuliwaacha waja wako ya Allah walikuwa wakiswali. Wa atainahum wa hum yusallun, na vile vile tulivyokwenda alfajiri tuliwakuta wakiswali. Hivyo waja wako ya Allah walikuwa hawana kazi yoyote waliokuwa wakifanya isipokuwa kazi zaidi waliokuwa wakifanya walikuwa wakiswali, walikuwa wakifanya ibada. Ndugu zangu, haya yote ni kwamba tunakumbushana mimi na wewe tujue ya kwamba ipo siku tutafutika, ipo siku tutaondoka katika mgongo wa ardhi, ipo siku mimi na wewe hatutaonekana tena, ndugu zangu, katika hii ardhi. Ila lilobaki mimi na wewe tukumbushane ibada, tukumbushane kwamba tufanye ibada. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Anbiya aya 35, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa hakikisho akituambia, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa, kila nafsi itarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanabluwakum bisharri wal khair, alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanabluwakum bisharri wal khair fitna, Tunawapatia mtihani wa mema na maovu. Ukiona utajiri, ukiona umeneemeka, ni mtihani Allah amekupea. Ukiona una dhiki, ni mtihani Allah amekupea. Haya yote inafaa uyapeleke kiwakati, na usisahau kwamba upo malengo ni ibada. Allah anasema wa ilaina turjaun, na kwangu na kwetu siye mtaregea. Sasa ujue ipo ahadi ya kwamba tufanye ibada. La pili, baada ya ibada tujue tukitaka tusitake, sisi tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yao yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie swala zetu ziwe ni swala ambazo kwamba hazitorudi patupu, ila tu kiswali tuwe tutapata malipo. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba' wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna saghara. برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.